Mheshimiwa Mbunge, umesema kwamba umekuja na afisa uvuvi ambaye ni mtaalamu, anachukua swali langu ila wewe ulifanyie kazi bungeni. Sisi wavuvi mafuta yamepanda bei, lita ni shilingi 4,000. Lakini unapotoka wewe watu wako wajasiriamali na yani watu wako ni wavuvi, ili tupate hela tunategemea ziwa hili. Kwingine watu ni wakulima, na wakulima wengi wa korosho wamelalamika bei mpaka wakapata. Lakini sisi tunapovua dagaa tukipata dumu 5, dumu nalipata 30,000. Tunapoua mtumbwi kama walivyosema kwamba siku hizi 50 imekuwa nadra sana, tukipata 25 mitumbwi tuliyoko huku unakuta bei inashuka bila hata kufika Mwanza. Ni lini wewe utalichukua ili sisi tunaoenda leo tunufaike na hii bei, angalau tutafutie masoko na sisi tuelewe kwamba dagaa zetu dumu itauzwa shilingi ngapi?
Yangu ya kwanza ni Ziwa Victoria. Mheshimiwa, naomba kwanza tuhakikishie kama kuna ulinzi Ziwa Victoria ambaye ni patrol. Mheshimiwa, Ziwa Victoria kumechafuka, hakuna amani. Mheshimiwa, kila siku tunanyang'anywa samaki. Patrol ya Rorya wanatunyang'anya samaki. Patrol ya Uganda wanatunyang'anya samaki. Sasa kitu nilichokuwa naomba, angalau mtuwekee utaratibu, mtuwekee maboya, tujue mpaka wetu ni wapi.
Na mimi bahati nzuri sana niko kwenye kamati inayohusika na jambo hili. Tumekwisha liwasilisha serikalini na serikali inalifanyia kazi kwa sababu ni swala mtambuka. Linahusu Wizara ya Mambo ya Ndani, linahusu Wizara ya Ulinzi, linahusu Wizara ya Mambo ya Nje na Mahusiano ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo wao wanalifanyia kazi, lakini kwa hatua iliyopo sasa, Wizara ya Mambo ya Ndani imekwisha tenga boti mbili kwa ajili ya patrol za uvuvi, ambazo moja imewekwa nafikiri kwenye jimbo la Rorya, lakini serikali vile vile ina mpango wa kuweka kituo cha patrol kwa maana ya kuimarisha ulinzi kwenye ziwa hili ambacho kitakuwa pale Mwanza. Lakini wakati huo likiwa linashughulikiwa kwa mapana yake kujua shida ni nini hasa. Hawa watu wanaoleta uhalifu inawezekana ni Watanzania wenzetu au ni watu kutoka nje. Ili bado linaendelea kufanyiwa kazi, lakini kwa sababu liko kwenye kamati ambayo mimi ni mjumbe, kamati ya Bunge, nitaendelea kulifuatilia kwa karibu ili kupata hatima yake, mwisho wa siku tuweze kufanya shughuli zetu za uvuvi katika mazingira yaliyo salama.
Mimi nimechukua nafasi hii kuzungumza hili kwamba swala la ushuru licha ya kwamba limekwisha zungumziwa, lakini mimi naongea ushuru upande wa mabondo. Mabondo ni zao linalotokana na samaki. Ushuru wa mabondo umekuwa ni mkubwa sana, hali ambayo imepelekea sasa tunaenda kushiferi na kushindwa kufanya kazi hiyo. Kilo moja imekuja kwenye control number shilingi 2500. Tukijumlisha na ushuru shilingi 200 kilo moja inakuwa shilingi 2700. Hapa hatujaweka kibali. Mheshimiwa Mbunge, tulikuwa tunaomba, tunakutuma sasa bungeni kwamba mwende mkaangalie upya kiwango hicho ni kikubwa sana kwa kilo ya mabondo. Shilingi, kama watu wanalalamikia shilingi 100, iweje sisi shilingi 2500 kwa kilo tusizungumze?
Mheshimiwa, hawa wanakijiji wote walioko hapa kila siku wanapanda mitumbwi, bei kubwa hiyo mitumbwi. Mheshimiwa, hawa watu wanafaa wapate kivuko. Hebu chukulia, kuna kisiwa pale kinaitwa Bezi, kina watu wachache sana, wana kivuko kikubwa. Hebu angalia, tunatengeneza nini? Tunaomba shule, walimu wanashindwa kufika hapa kwa sababu ya kivuko hakipo.
Na mnajua sisi Ukerewe pamoja na kuzungukwa na maji, lakini tulikuwa na shida kubwa sana ya huduma za maji, hasa maji safi na salama kwa watu wetu. Kwa sababu mwaka 2020 wakati tunakuja kuwaombeni ridhaa, katika visiwa vyetu tulivyo navyo zaidi ya 30, visiwa vingi hasa vidogo havikuwa na huduma za maji. Katika vijiji 76 tulivyo navyo kwenye jimbo la Ukerewe, tulikuwa na vijiji 17 pekee vilivyokuwa na maji ya bomba, kwa maana ya maji safi na maji salama. Lakini hatua kwa hatua tukajivuta na kuhakikisha kwamba maeneo yetu tunahakikisha yanapata huduma za maji. Ndio maana mpaka mwaka huu tunauanza mwaka wa fedha, kutoka vijiji 17 leo angalau tuna vijiji 30 karibu na 4 vina maji ya bomba.
Lakini tukaanza miradi mbalimbali ya kutanua mitandao ya maji ya bomba baada ya serikali kutupa pesa mwaka juzi bilioni karibu 7, na mwaka jana serikali ikatupa pesa karibu bilioni 8. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia kwenye eneo hili. Na tulipata nguvu angalau tukaanzisha miradi mbalimbali ya usambazaji wa maji safi na salama, maji ya bomba. Ndiyo maana tukaanzisha mradi wa maji kwenye kisiwa hiki cha Ghana, sambamba na miradi mingine kama tulivyoanzisha kwenye kisiwa cha Sizu, mradi wa Masonga kwenda Galu, mradi wa Bukindo kwenda Kagunguli na Mpisi Buzegwe na maeneo mengine huko, lakini mradi wa Ukala kwa ajili ya vijiji 8 vile, pamoja na mradi wa Irugwa kwa ajili ya kusambaza maji kwenye vijiji viwili vile. Leo miradi hii yote ikikamilika, katika vijiji 76 tutabakiza vijiji viwili pekee ambavyo havitakuwa na maji ya bomba, kijiji cha Bukonyo na kijiji cha Busagami, ambavyo vile vile tunatarajia kwa sababu tumepata pesa kwa ajili ya mradi wa maji kwenye vijiji vya kata ya Nduruma, kwamba mradi ule ukikamilika hata hivi vijiji viwili vya Busagami na Bukonyo navyo viweze kupata maji kupitia mradi ule. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza vijiji vyote 76 kwenye jimbo letu vitakuwa vimepata maji safi na salama. Sasa kwa kuwa hatua hii ya awali ni kufikisha maji kwenye vitongoji na vijiji, hatua itakayofuata sasa ni kusambaza maji haya kwenye maeneo ya makazi ya watu, tukihamasisha kila mtu kwenye kaya yake apeleke maombi ili bomba liweze kuvutwa mpaka kwenye makazi yake, ili tupate maji kwa karibu, lakini maji salama ambayo yatatusaidia vile vile kuondokana na changamoto za malipo ya bili na changamoto nyingine kama hizo. Dhamira yangu ni kuona kwamba maeneo yetu hasa kwenye visiwa tunapata maji safi na salama, tunaondokana na maradhi ambayo tumekuwa tunayapata kwa wingi sana hapa Ukerewe kutokana na matumizi ya maji yasiyo safi na salama. Ninaamini mradi wetu wa Ghana umekamilika, si kwa 100%, lakini angalau kwa hatua ya awali maji yanaanza kutoka, ili tubaki na jukumu sasa la kuyasogeza maji kwenye makazi ya watu. Na niombe ndugu zangu wananchi, wakati mradi ukaelekea mwisho, pelekeni maombi ili muweze kusogezewa huduma hii kwenye makazi yenu, jambo ambalo litarahisisha upatikanaji wa huduma hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilieleza vile vile dhamira yangu na dhamira ya Chama cha Mapinduzi kuboresha upatikanaji wa huduma ya nishati ya umeme kwenye makazi yetu, kwa sababu mpaka wakati huo mwaka 2020 katika vijiji 76 tulivyo navyo, ukiondoa vijiji 8 kwenye kisiwa cha Ukara ambavyo vimepata umeme kupitia mradi wa Jumeme, vijiji viwili kwenye kisiwa cha Irugwa ambavyo vimepata maji na umeme kupitia mradi wa Jumeme, pamoja na kisiwa kimoja ambacho kilipata maji kupitia PowerGen, lakini kisiwa kingine cha kijiji cha Kamasi bado kilikuwa kijapata umeme, ikiwa ni pamoja na visiwa vyake vidogo ikiwa na Nyinyo. Kwenye kisiwa kikubwa, kwenye vijiji vilivyobaki tulikuwa na vijiji karibu 18 vilikuwa havijapata nishati hii ya umeme. Tulikuwa na vitongoji karibu 320 vilikuwa havijapata umeme katika vitongoji 415 tulivyo navyo Ukerewe. Lakini angalau leo tunavyoongea katika vitongoji hivyo ni vitongoji karibu 120 na kitu ndo vimebaki havijapata nishati hii ya umeme. Lakini kwenye kisiwa kikubwa vijiji vyote tayari tumevipatia nishati hii ya umeme. Tunabaki sasa na changamoto ya kupeleka umeme kwenye visiwa vidogo, ikiwemo kisiwa cha Ghana, visiwa vya Burubi, kisiwa cha Kamasi na vinginevyo, ambavyo mkandarasi Rex Energy alikuja hapa akaomba kusambaza umeme kwenye visiwa hivi. Bahati mbaya sana akatokomea, hakuweza kuonekana. Mwaka jana nikaiomba serikali kupitia REA waweze kutusaidia, na bahati nzuri yakapatikana makampuni yaliyokuwa tayari kutupatia umeme. Wakati tukijiandaa kuanza utaratibu huu, bahati nzuri Rex Energy akajitokeza tena kwamba yuko tayari kusambaza umeme kwenye maeneo yetu haya kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana awali. Na ninashukuru kwa kasi anayoendelea nayo.
Na kwa namna ambavyo nimekuwa ninamfuatilia na mazungumzo ambayo nimekuwa ninafanya nayo ili kufuatilia utekelezaji wa miradi hii, amenihakikishia kwamba mpaka mwisho wa mwaka huu kisiwa cha Bwiro kitapata umeme kupitia kampuni hii ya Rex Energy. Kisiwa cha Ghana kitapata umeme kupitia Rex Energy mpaka mwisho wa mwaka huu. Kisiwa cha Burubi kitapata umeme. Kisiwa cha Kamasi kitapata umeme. Kisiwa cha Kwelu, Kwelu Mto na Bushengele vitapata umeme kupitia mradi huu wa Rex Energy. Tutabaki sasa na visiwa vingine, Izinga, Zeru, Siza na vinginevyo.